Vision TV, bridging ideas to reality.
Kuna mambo machache ambayo tumeyafanyia kazi tangu asubuhi tulivyoingia. Tumeweza kusikia kwa presenters wawili kutoka private sector na government sector. Government sector amewakilishwa na Bwana Manongi Sempeho ambaye amezungumza kwa mapana yake kuhusu masuala ya asali na mchango wa asali katika uchumi na maisha yetu kwa ujumla. Lakini pia tumesikia kutoka kwa private sector Bwana Kadialo kutoka API Support, na ameweza kueleza kwa mpana challenge zote zilizoko kwenye honey sector na namna ambavyo wamerecommend pia namna nzuri ya kufanya ili tuweze kuendeleza sekta yetu. Na baada ya hapo tumeweza kuchukua mambo machache ambayo kwa kifupi tunatarajia tukayafanyie kazi kwa pamoja, na ripoti itakayotoka ambayo ni detailed itazungumza pia haya na yasema kwa uchache. Ya kwanza ni masuala ya extension service, masuala ya huduma za ugani. Na kwenye hili tumeona tunaangalia masuala ya msingi ambayo ni masuala ya mafunzo na huduma za ugani, kwa maana training na extension service kwenye kuendeleza sekta ya honey kwa maana ya asali. Lakini pia tumeangalia swala la viwango, quality and standard. Na kwenye hili tunaangalia masuala ya infrastructure kwa ujumla, kwa maana ya miundombinu, na kwenye miundombinu kuna masuala ya common facility, kwa maana hizi collection centers za asali ni mambo ya msingi ya kuangalia. Lakini swala la ufungashaji pia, packaging, swala la miundombinu ya barabara, kwamba tumeona usafirishaji wa asali, kuna kusafirisha usiku ni sehemu ya sheria, lakini tumeona kutoka kwa kamishna amesema ni swala anaenda kulifanyia kazi. Lakini masuala ya trade permit pia, vile vibali husika. Na swala la tatu ambalo tunaenda pia kuliweka vizuri ni masuala ya sauti moja, common voice. Wanasema wataalamu kwamba tunahitaji kwenda kuangalia kuwa na organization moja ambayo inasema vizuri kuhusiana na sekta ya asali. Lakini swala lingine ni swala la taarifa za kimasoko, market information. Ili nalo limeonekana swala msingi ambalo linatakiwa kufanyiwa kazi. Zaidi ya hapo kuna swala la coordination ya honey sector, kwa maana ile uratibu kwa ujumla, nani anaanzia wapi, kipi kinafanyika lini, nani kwa wakati gani. Lakini zaidi ya hapo, swala lingine la msingi tutakaloenda kuifanyia kazi ambalo linatoka kwenye hii ni swala la uwepo wa digital platforms, ile miundombinu ya kimtandao inayowezesha uendelezaji wa sekta ya asali. Hilo la kufanyia kazi kwa mapana yake. Lakini lingine tumeona swala la uwepo wa trade portal, ameelezea mtaalamu kutoka TanTrade na namna ambavyo inasaidia kukuza sekta yetu ya asali. Lingine la msingi ni swala la financing mechanism, namna ya kuwezesha sekta yetu kwenye masuala ya mitaji. Tumeona ni challenge ambayo ipo sehemu ya ambayo mitaji inapatikana, lakini wengine pia hawajui. Lakini pia hata ile iliyopo michache bado wengine hawajasaidika. Tuone namna gani watasaidika. Na nane ni swala la matumizi sahihi ya miundombinu iliyopo ya maliasili. Kuna ile misitu ya kwetu ya asili na ile misitu ya kutengeneza. Tumeona kusikia kutoka kwa wadau kwamba iko changamoto kwenye ile misitu ya kutengeneza, kwa maana ya iliyopandwa, kuna limit ya mizinga ambao wanaozunguka eneo lile wanapewa limit labda mpaka mizinga kadhaa. Lakini kwenye misitu mingine tumeona pia kwenye ile misitu kutoka kwa mtaalamu kutoka kamishna kutoka maliasili amesema kwenye misitu ya kawaida ile nyingine hakuna limit. Sasa haya ni mambo yote ya kuweka vizuri ili yawe shared kwa wadau na mambo yaweze kuwa clear. Swala lingine la msingi ni swala la export procedures, kupunguza zile taratibu za kusafirisha nje. Kwa sasa hivi ziko 32, lakini mdau ametuambia kwamba linafanyiwa kazi wala ziweze kushuka na zipungue zaidi kuweza kufanya sekta yetu iweze kukua kwa kasi. Na finally ni swala la umuhimu wa tafiti, research and development. Hili tumeona ni la msingi sana katika kuhakikisha sekta yetu inakuwa. Asanteni sana.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.